Television, the City Station.
Nilikujuza niko na Salim Buma, mmoja kati ya mdau wa michezo katika mkoa na jiji la Tanga. Salim Buma, karibu katika studio za Tanga Television.
Shukran sana.
Si mara ya kwanza wewe kufika hapa, mara kadhaa umekuwa ukija hapa kwenye masuala mbalimbali ya michezo na burudani.
Hiyo kweli, kwa sababu mimi ni mdau mkubwa sana wa michezo na huwa niko karibu sana na wanamichezo. Kwa hiyo nashukuru pia kunipa mwaliko huu ili kujumuika kulizungumzia hili swala ambalo ni janga la dunia tuseme.
Kwa kuanza tu, tuanze kwanza kwenye timu yako ya Chumbageni FC. Hali ya Chumbageni FC kwa sasa ikoje?
Pera Mugodi Twende Mau Mau ilikuwa sisi kwa sasa hivi ni kama caretaker, ni viongozi ambao tuibrandi hii timu irudi, na alhamdulillah tunashukuru kwa ushirikiano wa wote sisi, ambaye kila mtu, hata mtu aliyeleta sense tano huyo tunamjali kwamba ni mwenzetu, na tumeshirikiana vizuri ndo tukapata matokeo kama hayo. Kwa hiyo athari kubwa iliyotupata ni kwamba ilikuwa sisi baada ya kumaliza ligi tulipanga tufanye uchaguzi wa sheria na haki na uchaguzi uliokuwa huru kufuata katiba, na katiba ipo na tumerekebisha na katiba imepita na kila kitu.
Kwa kufuata katiba.
Na hapa ni kuambiavyo tumepiga hatua kidogo, lakini baada ya ile gonjwa tumeacha, tumetoa kadi za wanachama wa Chumbageni FC, ambapo mimi namba yangu nimechunukiwa namba 3.
Kadi za wanachama. Naam. Namba 3, mwanachama karibu kabisa.
Yeah. Tunapiga hatua, ilikuwa tuna wanachama, lakini sasa hivi Chumbageni Football Club tumetoa kadi za wanachama kwa Chumbageni, na imani kubwa tuliyoyafanya nyuma yanaweza yakajirudia kwa ushirikiano, kwa umoja na kupendana. Wajua Chumbageni mwaka huu utasema labda kupotea vile vile, ilikuwa mwanzo wengi wachezaji ni wana Chumbageni, hata watu wa nje wapo, lakini idadi kubwa ilikuwa naundwa na wana wazaliwa wa Chumbageni na wenye vipaji. Ndio maana Chumbageni ikapiga hatua. Nilikwambia hivyo kwamba sisi tumekosa pointi kidogo Chumbageni kupanda Premier League. Mtibwa imepanda kutokana na Chumbageni. Tulipita Arusha, tukaenda kwenye kanda hizi za mashariki magharibi, tukapangiwa kituo cha Morogoro, na tulikwenda Morogoro tukafungwa goli moja na Mtibwa Sugar dakika 85, na nakumbuka alifunga goli ni moja Liseki. Ndio Mtibwa chanzo chake kupanda Premier League imepanda kwa mgongo wa Mau Mau. Na kweli tulitangaza ball na wakasema vijana wako vizuri, sema ni mshiko tu, lakini tulikwenda tukashiriki na tukarudi, alhamdulillah.
Wako vizuri. Nimeona hapa leo hii Buma umekuja na barakoa ama hii mask. Janga hili la corona limeathiri kama ulivyosema pale awali, lakini kuna baadhi ya wachezaji bado wanaendelea kukaa kwenye vikundi kufanya mazoezi, na natumaini timu yenu nyinyi mmeipa mapumziko kwamba wachezaji wafanye mazoezi majumbani kwao wakiwa wenyewe ili kuepuka haya majanga. Kwanza unawaambiaje wachezaji wa timu yako kujikinga na ugonjwa huu wa corona, na wewe ulionaje mpaka ukaamua kuwa sasa na barakoa yako kwa ajili ya kujikinga?
Wajua hili janga jamani sio la serikali. Sisi wananchi tunaipenda serikali yetu na lazima tuende kwa maagizo ya serikali. Wajua mheshimiwa wetu Kikwete enzi hizo alisema kilisikia changanya na zako na zako.
Akili za kupewa changanya na zako
Kwa hiyo lazima tuchanganye na zetu ili tujinasue kwa janga hili, kwa sababu kama anavyosema dada yetu Mheshimiwa Umi kwamba kujikinga ni bora kuliko kutibu. Kutibu kuna mawili, ufanikiwe upone au usifanikiwe.
au usifanikiwe.
Maana kuna wengi washakwenda mbele ya haki huko wenzetu ambao wako advance mara milioni kuliko sisi, lakini sisi tunashukuru hali ilivyo na viongozi wetu kweli wanapambana na unawaona wanapambana, lakini sasa tusidharau. Mimi binafsi ya kwangu hii hapa ninayo, na nyumbani kwangu wengi wanazo.
Na tukitoka tukiingia, nimeweka dawa, nimeweka mtungi, tunafata sheria ambazo zitatukinga.
Huyo ni Salim Buma, kiongozi pamoja na mdau wa michezo, amepita timu mbalimbali, lakini mpaka hivi sasa bado anaendelea kuongoza mpira. Yuko katika timu ya Chumbageni Football Club, Pera Mugodi wana Mau Mau Ng'ombe. Yuko pale kwa ajili ya kuhakikisha timu hiyo inarejesha makali yake kama zamani. Alipitia Bomboka, lakini pia yupo kwa sehemu moja ama nyingine kama mwanachama na mshauri wa timu ya Coastal Union. Lakini pia licha ya kwamba yeye ni mwanachama na mshauri wa Coastal Union, lakini pia amekuelezea hapa kwamba yeye anasapoti timu zote, iwe timu ya Sahare ambayo iko daraja la kwanza, African Sports iko daraja la pili, wakihitaji mchezaji, wakihitaji sapoti ya mchango, wakihitaji sapoti yoyote, yeye yuko tayari. Na kila mmoja ama kila mwanamichezo, kila kiongozi yoyote, ukimtajia Salim Buma, basi hatosita kukutajia sifa kama hizi ambazo nakutajia. Nilikuwa naye leo kwenye Pointi Viwanjani. Unaweza pia kutuma ujumbe wako kupitia akaunti zetu za Instagram pamoja na Facebook, unatumia Tom Machupa. Zote tuma maoni yako, nini tuboreshe, nini tutengeneze, ili kukuletea wewe habari zile za kina na uhakika. Wiki ijayo tutakuwa na nani? Endelea kuitazama Tanga Television The City Station ili uweze kupata kile ambacho unapaswa kupata. Mimi ni Tom Machupa, shukrani kwa Elias Mzafu kuhakikisha yeye ndio alikuwa nyuma ya kamera, tunapata picha safi na murua kabisa. Kwa heri kwa sasa.
Sasa Tanga TV ipo kiganjani mwako kupitia simu yako ya mkononi. Unaweza kupata matukio mbalimbali ya ndani na nje ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya, subscribe YouTube channel yetu Tanga TV Online, lakini pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.